Niwaombe sana, twende tukaijenge heshima ya serikali na tusiwe wapinzani wa serikali. Hii nalisema kwa sababu bado nyinyi mnaeleweka na watu hata wakisema hapa huyu ni alikuwa askari polisi, huwezi kutajwa jina lako moja kwa moja, lazima watataja polisi, kwa sababu hiyo ndio nature yako na hiyo ndiyo mazingira ambayo umemaliza katika maisha yako. Niwaombe sana tukashirikiane, tunaloliona silo tuliseme hili silo, tukiona kuna uchafuzi wa amani tutoe taarifa, lakini tuendelee pia kuweka heshima ya jeshi la polisi na kuimarisha yale ambayo yanahitajika ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, marais wetu wote wawili wamekuwa wakihimiza suala la amani, na kama tunavyoona kwamba tuko mwaka 2024 tunaelekea mwaka 2025. Manake tutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utachagua madiwani, waheshimiwa wawakilishi wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutakuwa na uchaguzi wa rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, sisi tuliopo hapa tuwe mabalozi wazuri, lakini tuone kwamba imani hii ambayo tunayoionyesha ya kujenga amani ndani ya mkoa wetu, basi Mwenyezi Mungu inshallah atuendeleze hivi hivi, isitokee ushawishi wa aina yoyote ndugu zangu, ikawa sisi tukawa ni miongoni mwa wahusika hao. Imani yangu mimi ni kubwa kwenu. Naamini kwamba wengi tulifanya kazi katika njia moja au nyingine, na tulishirikiana, nikiwa mimi ni afisa mwandamizi katika ofisi ya wanawake na watoto. Nimefanya kazi na nyinyi tofauti tofauti. Hakuna ambaye sijawahi kufanya naye kazi katika hapa. Na kuna wengine walipokuja mbele yangu nilikuwa nawauliza, wewe umefika kweli miaka ambayo unatakiwa kustaafu? Ndugu yangu Rashid anasema ndiyo, mimi nishafika. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu kujalia na sura ambayo hujakonga au huonyeshi kwamba wewe umefikia umri, pia ni hidayah ya Mwenyezi Mungu hii. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe salama, na sisi pale ambapo kutakuwa na tatizo la aina yoyote, msisite kutuona na msisite kutushauri pale ambapo mnaona kuna mambo hayaendi vizuri. Lakini kwa upande mwingine niseme kwamba nawapongeza sana kwa kufanya kazi katika kipindi chenu chote ambacho mlikuwa ndani ya jeshi la polisi. Hongereni sana. Ili niseme tu kwamba tukajiimarishe katika masuala ya kiuchumi, lakini tujiepushe na vitendo vya uharamia au na matendo mengine yote ambayo hayahitajiki kufanyika. Na kwa wale ambao wamepewa zawadi, wametunukiwa zawadi hapa, ndugu zangu, huu utaratibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia ndio utaratibu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii tunayosema kwamba inakuwa ni theory. Katika management kuna vitu vinavyoitwa theory. Theory hii inasema kwamba utakapofanya vizuri unatakiwa upewe heshima. Huku kwetu huku kwenye theory kunasema kwamba ni carrot and stick. Ukifanya vizuri ina maana kwamba wewe rewarded, lakini ukifanya vibaya ina maana kwamba wewe utakuwa punished. Maana yake ni nini? Ukitukera huku ukiwa utakuwa unakuwa wewe hufanyi kazi zako vizuri, hufuati maelekezo ya jeshi la polisi, lazima utapata yale ambayo hayaridhi. Na tunao watu ambao tunawashtaki ndani ya jeshi la polisi. Kweli si kweli? Wapo hawapo? Basi kwa mwaka huu 2024 mimi naamini kwamba watu watakuwa wanafanya vizuri zaidi. Tubadilike. Tubadilike ili hawa wenzetu ambao wamepata zawadi leo wamepata watu 14, basi mara ijayo wawe zaidi mara mbili zaidi. Mimi naamini kwa wale ambao wamefanya vizuri watakuwa ni ving'ang'anizi wa kuweza kupata zawadi kwa mara nyingine. Kweli si kweli? Hebu jipigieni makofi. Na wale ambao hawajapata zawadi, maana yake tujikaze ili tufikie yale malengo ya kupata zawadi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mimi niseme nawapongeza sana, hongereni sana. Mungu awabariki sana.